Haina dini lakini watu wake wana dini. Tanzania hii yenye waumini mbalimbali, wenye malaigwanani na mila mbalimbali, tumeendelea kuishi kwa amani na utulivu, mbali ya kuwa na vitu vyote hayo yote tuliyoyataja. Longido oye! Kwa namna ya pekee niwapongeze Malaigwanani kwa sababu mna nafasi kubwa ya kuendelea kuhimiza amani na utulivu wa nchi yetu ya Tanzania. Nyinyi kama viongozi mnaotambulika na serikali, mna majukumu makubwa ya kuilinda amani ya Tanzania. Mna majukumu makubwa ya kuhakikisha amani ndani ya jamii ya Maa inakuwepo. Mna majukumu makubwa ya kuleta maendeleo. Malaigwanani, nina hakika kwamba mna kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba jamii hii inapiga hatua kwenda kwenye hatua mbalimbali za maendeleo. Wote ni mashahidi kwamba leo hii dunia inaongozwa na elimu, na elimu imewasababisha wengi wakafiti kwenye dunia mbalimbali, sehemu mbalimbali, lakini jamii ya Maa tumebaki kwa sababu tulipuuza elimu. Naomba Malaigwanani wanaochaguliwa, wanaoteuliwa kuongoza mila hii ya Maa, sasa tukaone mabadiliko makubwa kwenye elimu, tukaone mabadiliko makubwa mkihubiri Injili ya Yesu Kristo, tukiona mabadiliko makubwa mkienda kuheshimu sheria ya nchi hii ambayo imetuleta tuishi kwa amani na utulivu tokea Tanzania ipate uhuru. Mama Samia oye! Aliposimama Mheshimiwa mbunge wa Longido aliyesema utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo angesimama kwa masaa 2 hapa isingetosha. Najua mambo mengi yameguswa. Serikali ya CCM iko kazini, inafanya kazi kuu tano ambayo na uhakika kila mahali imeguswa: swala la elimu, swala la umeme, maji, afya na miundombinu ya barabara. Najua kila mahali leo hii mbunge akitembea hakuna mahali ambapo haijaguswa hata kidogo. Lakini tunajua kwamba mahitaji ya binadamu ni endelevu. Haya yote yamefanywa na serikali ya CCM, lakini haitaisha. Lazima mtaendelea kuhitaji mengi na mengi zaidi. CCM oye! Mama Samia oye! Rais Samia amefanya mambo makubwa kuhakikisha kwamba nyinyi mnaenda kwenda pamoja na jamii nzima ya Tanzania. Kwenye dunia hii mnaweza kukuta mji mzuri sana, lakini ndani yake kuna vinyumba vya ajabu ajabu ambao haistahili hata kuwepo ndani ya ile mji. Kwa mfano leo tuna city inaitwa city manispaa ya mji wa Arusha au city la Arusha, lakini huko ndani ya mji wa Arusha kuna nyumba yenye fito. The same apply. Ukikuta jamii ambazo zimeshaendelea zina maendeleo makubwa, unakuta jamii zingine ambazo zimeshindwa kuendana na mwendo wa dunia, na sisi ni sehemu ile. Nitumie fursa hii niwaombe Malaigwanani mkafanye kazi kubwa ya kuhimiza jamii hii wakasome, tuwapate walimu, tuwapate madaktari, tuwapate manesi, ili hata tukipata majanga ya asili kama ukame, jamii nzima isiwe inalia njaa, kwa sababu leo tunashuhudia hata kama mvua haijanyesha, mwalimu haimuhusu hata kidogo, mshahara wake uko pale pale, na hakuna miujiza kwa namna hiyo. Tunaambiwa kwenda kwa Bwana Yesu, kwa muumba wetu Mungu lazima upitie kwa Bwana Yesu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi tukitaka kupiga hatua ya maendeleo lazima tuhakikishe kwamba tunasoma vizuri, tunatumia fursa zinazoletwa na serikali ya CCM ili iweze kutupatia nafasi nzuri ya kuendelea mbele. CCM oye! CCM oye! Nitachanganya, naambiwa kwamba wengi watapenda kusikia Kimasai, lakini napenda nitume message hii na kila mtu ajue kwamba jukumu la maendeleo ya Tanzania sio jukumu la serikali ya CCM pekee, ni jukumu la kanisa, ni jukumu la Malaigwanani na jukumu la kila mmoja wetu hapa. Kila mmoja ana nafasi yake katika maendeleo ya nchi hii. Lakini niwapongeze kwa sababu tumeendelea kuishi kwa amani na utulivu kama watoto wa baba mmoja. Serikali yetu inatupenda wote. Hakuna serikali ambayo inafikiria neno lolote baya kwa ajili ya Wanalongido, kwa ajili ya Wanasimanjiro au kwa ajili ya Watanzania wote. Serikali iko pale kuwahudumia ninyi. Lakini serikali niwaombe, mipango yenu ambayo ni rafiki, tunajua kwamba inatija kwa maendeleo ya watu, basi elimu ikafanyike ili watu wajue kwamba mipango ya serikali ni ipi na kwa faida ya kwenu nyinyi. Longido oye! Longido oye!
Wa baba no yeyio,